Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo unaweza ukaandika kukamilishwa, kuimarishwa na kuendelea katika imani. Bwana asifiwe sana. Kukamilishwa, kuimarishwa na kuendelea katika imani. Kitabu ambacho tutasoma kutoka kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 23. Tutaruka kidogo, tutaenda sura ya 3 mstari mpaka wa 21. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa tutakuwa hapo, hatutahama, tutaenda sehemu ni hapo tu kwenye hivyo vifungu viwili na tutatoka kitabu cha Waefeso. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema kukamilishwa, kuimarishwa na kuendelea katika imani. Na kukamilishwa ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Na kwa nini kukamilishwa? Bwana asifiwe. Kukamilishwa tunajua maana yake kuna mahali huenda kumepunguka. Unaweza ukawa imara ila hujakamilishwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunavyozungumzia kuimarishwa, unaweza ukawa imara ila hujakamilishwa. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na timu imara uwanjani ila ni wachezaji 9 wako imara na wakafanya, ila bado. Bwana asifiwe sana. Na unaweza ukawa na wachezaji 12 hata zaidi ya hapo wakawa wamekamilika na wamezidi, ila bado hawajaimarishwa. Maana yake ni dhaifu. Kwa tunavyozungumzia kukamilishwa ni eneo la kukua, eneo la kuongezeka. Maana yake kuna kitu kinaongezeka ndani. Na ninavyozungumza eneo la kuimarishwa, na maanisha huyu mtu ikiwa alikuwa kuna hali ya nguvu chache, apokee nguvu nyingi sana, apokee kuimarishwa misuli yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya kukamilishwa na kuimarishwa ni kuendelea katika imani, kuendelea kutembea na Mungu katika imani. Bwana asifiwe sana. Na matokeo ya kutokukamilishwa na kutokuimarishwa ni kushindwa kuendelea katika imani. Bwana asifiwe sana. Sasa kitabu pendwa ambacho tumekisoma, kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 15 mpaka wa 23. Tutakuwa tunasoma hapo na tutahama kidogo, tutaenda sura ya mbele kidogo. Lakini naomba nisome kwanza hapo kuanzia 15 mpaka 23. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. 17. Hapa ndo tuanze kutazama.